Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na Harmonize Konde Boy, na hii bwana ni kitu ambacho katika moja kati ya interview ambazo moja kati ya malejendari wakubwa wa mziki hapa Bongo ambaye huyu hapa si mwingine bali ni Professor JAY. Tunafahamu kabisa kwamba Professor JAY bwana ameanza kufanya mziki na ameanza kufanya vizuri zamani sana, tokea wengine bado tuko wadogo mpaka leo hii bado anafanya vizuri, na ameachia ngoma juzi, Utaniambia Nini, ambayo na yenyewe pia inaendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo ni moja tunaweza tukasema kabisa kwamba Professor JAY kwa hapa Bongo ni verified legend. So ukiachana na hayo yote basi ni kwamba Professor JAY bwana amefanya interview katika moja kati ya redio hapa Tanzania, pale Times FM, na katika interview ile bwana alimzungumzia Harmonize na akadai akisema kwamba Harmonize ni msanii ambaye amepambana sana na amepitia vitu vingi sana huko alipotoka. Hivyo basi watu wanatakiwa wampe sapoti kubwa, wampe kila kitu anachokitaka ili aendelee kufanikisha malengo yake na ndoto zake kwa ujumla. Pia vile vile Harmonize amesema kwamba ni, yani Professor JAY amesema kwamba Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao ni bonge moja la inspiration kwa vijana, ukizingatia hivyo vitu vyote, changamoto ambazo anapitia mpaka sasa hivi alipo. Na pia vile vile ni ameona kwamba amedai kwamba Professor JAY amedai kwamba Harmonize ni msanii wa kipekee sana kwa sababu amekuwa akigive back to the community tokea kipindi hata mwenyewe bado hajajijenga vizuri. Anamaanisha kwamba Harmonize alikuwa anatoa au anatoa misaada kwa muda mrefu sana, tokea zamani, tokea hata ye mwenyewe bado alikuwa hajajiweka sawa katika usawa mzima wa financial stability, yani katika swala zima ni la uchumi wake mwenyewe ulikuwa bado hujakaa vizuri, lakini bado alikuwa akitoa misaada mbali mbali. So hicho ndo kitu ambacho Professor JAY amemsifia sana Harmonize wakati anafanya hiyo interview pale Times FM. So ni moja kati ya sifa nzuri ambazo Harmonize amejizolea kutoka kwa legendary huyu hapa wa muziki wa hip hop na bongo flavor hapa Tanzania, Professor JAY au Joseph Haule.
Wa kipekee sana ambaye kiukweli amekuwa na moyo wa kipekee. Umeona, Harmonize ameanza ku give back kwenye society hata kabla yeye hajajijenga hajawa vizuri.
Yeah, so hizo ni moja kati ya sifa za Harmonize ambazo legend wa muziki huyo amemsifia. So ukiwa kama mdau unaungana na Professor JAY alichosema, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.